Tumsifu, tumsifu, tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Twakusifu, twakusifu, twakusifu Jehova. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mesia. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Jehova. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mesia. Rehema zako ni za milele, fadhili zako kwetu hazichunguziki. Upendo wako ni wa milele, fadhili zako kwetu hazichunguziki. Hakuna aliye zaidi yako, hakuna wa kutukuzwa Baba, hakuna aliye zaidi yako Baba wa mbinguni. Hakuna aliye zaidi yako, hakuna wa kutukuzwa Baba, hakuna aliye zaidi yako Baba wa mbinguni. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Jehova. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mesia. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Jehova. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mesia.
Wengine wanaabudu miungu yao, wengine wanaisifu miungu yao, wengine wanaabudu miungu
Wa Kristo ni kulisifu jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo, bali jina la Yesu. Kampeni yetu wa Kristo ni kulisifu jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu kuokolewa kwalo, bali jina la Yesu. Mungu wetu unaweza. Sitafadhaika wala kuogopa, moyoni mwangu kuna namna ambavyo Mungu huniinua na kuondoa huzuni yangu, mateso, vita na njaa, vifo na magonjwa havitanitenga na upendo wa Kristo aliyoumbwa kwa namna ya Mungu. Sitafadhaika wala kuogopa, moyoni mwangu kuna namna ambavyo Mungu huniinua na kuondoa huzuni yangu, mateso, vita na njaa, vifo na magonjwa havitanitenga na upendo wa Kristo aliyoumbwa kwa namna ya Mungu. Kuna namna huniponya, kuna namna huniinua na kuniondolea huzuni na kunifanyia amani. Kuna namna huniponya, kuna namna huniinua na kuniondolea huzuni na kunifanyia amani.
Amani, amani, amani,
Amani, amani, amani na kunifanyia amani.
furaha,
Furaha,
furaha, furaha,
furaha, furaha na kunifanyia amani.
upendo,
Upendo,
upendo, upendo.
upendo, upendo na kunifanyia amani.
Sitafadhaika moyoni mwangu wala kuogopa, ninamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sitafadhaika moyoni mwangu wala kuogopa, ninamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Enzi na mamlaka na nguvu viko chini yake, maongeo ya enzi yake isiyokuwa na mwisho kamwe. Enzi na mamlaka na nguvu viko chini yake, maongeo ya enzi yake isiyokuwa na mwisho kamwe. Kwa hiyo sitaogopa wala kuteteleka, japo utu wa nje wachakaa, lakini twafanywa upya kila siku. Kwa hiyo sitaogopa mimi wala kuteteleka, japo utu wa nje wachakaa, lakini twafanywa upya kila siku. Ning'ang'ane na Yesu, ning'ang'ane naye, japo ninapita katika dhiki, lakini hunifanyia amani. Ning'ang'ane naye Baba, ning'ang'ane naye, japo ninapita katika dhiki, lakini hunifanyia amani. Amani, amani, amani,
Amani, na kunifanyia amani.
oh, furaha, furaha,
Anarahisisha mizigo yangu, yeye huitua, fadhaa zangu yeye huzibeba. Siwezi kumwacha Yesu, magumu yangu anarahisisha, mizigo yangu yeye huitua, fadhaa zangu yeye huzibeba. Siwezi kumwacha Yesu. Ning'ang'ane naye, ning'ang'ane, ning'ang'ane, ning'ang'ane na Yesu, ning'ang'ane naye, ning'ang'ane naye, ning'ang'ane naye, ning'ang'ane na Yesu, ning'ang'ane naye.
Ning'ang'ane naye, ning'ang'ane naye, ning'ang'ane naye, Yesu ning'ang'ane naye. Maana ninajua thamani ya wokovu wangu kwa pendo lake la thamani, Yesu ning'ang'ane naye. Ning'ang'ane naye, ning'ang'ane naye, ning'ang'ane naye, Yesu ning'ang'ane naye. Maana ninajua thamani ya wokovu wangu kwa pendo lake la thamani, Yesu ning'ang'ane naye. Kuna jinsi anavyoniponya, niponya na kuniinua na kuniondolea huzuni na kunifanyia amani. Kuna jinsi anavyoniponya, niponya na kuniinua na kuniondolea huzuni na kunifanyia amani.
Amani, amani, amani,
Amani, amani, amani, na kunifanyia amani.
oh, furaha, furaha, furaha.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asubuhi ya leo tumeingia nyumbani mwako Yehova, tukikuadhimisha wewe, jina lako lililo kuu na uweza wako ulio wa pekee. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema ya kufika mbele yako bila kuwa mikono mitupu. Bwana, watu wako wamebeba sadaka ya fungu la kumi ambayo ni mbegu, na wengine wamekuletea dhabihu Bwana kwa kadri ya kufanikiwa kwao. Naomba Mungu watokee katika kazi zao na maisha yao kwa ujumla. Wamefanya hivi kwa sababu wanakuheshimu na wanataka kutii wewe Bwana. Tunaomba Baba uwakumbuke kwa kila tendo jema na ukawazidishie neema kwa yote wanayofanya, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Hakuna mwingine kama wewe, kama wewe. Hakuna mwingine
Seme sasa, kama sio wewe uliokuwa pamoja na sisi katika kila hatua, wewe uliona Januari ukatazama Februari, na hata leo tunasimama na Disemba kwa mkono wako Bwana, mkono wenye nguvu ambao katika huo Baba tumevushwa hatua nyingi, na majira haya tunayo kila sababu ya kusema asante hata kwa ajili ya kusanyiko lako Bwana. Wewe ambaye unatamani tena useme na sisi, nasi Bwana tumeimimina mioyo yetu kwako Jehova, maana tunaamini ya kwamba ni mkono wako pekee uliokuwa pamoja nasi. Tunainamisha mioyo yetu mbele za uso wako, penye madhabahu yako. E Bwana wa majeshi, useme tena na mioyo yetu, maisha yetu Bwana, mahali ambapo 2024 tuliumizwa, tulichoka, kwa neno lako la uzima, neno lako la faraja, penye madhabahu yako Bwana, mtumishi wako ambaye neema na kibali viko juu yake tena, ili aseme na kusanyiko hili. Baba, tunanyenyekea, tunajikabidhi mikononi mwako, tunasimama kinyume na kila aina ya mpango wa adui, yule aibae, yule aharibuye mioyo yetu Bwana, mioyo yetu Bwana, nafsi zetu Bwana, tunaungama mbele zako, tunanyenyekea penye msalaba wako, penye madhabahu yako Bwana, malangoni pako Bwana, maana ni ahadi ya kwako, tukiwepo wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe upo, mbingu zinafunguka na Roho Mtakatifu anatuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana, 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 pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Yesu.
Hakika Mungu amekuwa mwema na mwaminifu, ametulinda, ametutunza, na hata kufikia leo tumeuona wema wake tena. Na katika muda huu niombe ushirikiane nami kwa neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 27, Mwanzo 27 na ule mstari wa mwisho kabisa. Tutaanza na ule mstari wa 38 mpaka 40. Naomba mtu mmoja anisomee mstari wa 38 mpaka 40.
Anasema, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyeka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nipende kukuletea neno la Mungu lenye kichwa cha somo linalosema inawezekana kubadilisha hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa kwa ushahidi wa neno hili tulilosoma ya kwamba huyu ni mtu mmoja anaitwa Esau ambaye alipoteza nafasi ya kwanza ya uzaliwa wake wa kwanza mbele ya mdogo wake Yakobo ambaye alimrubuni, lakini mwisho kabisa akapoteza mbaraka wa kwanza ambao aliutarajia apokee. Na Biblia inasema anakuja kwa baba yake anamwambia, naomba mzee unitamkie baraka. Pamoja na kuwa mzaliwa wa kwanza, sheria na kanuni za Waisraeli ilikuwa ni kwamba hata kama ungeitwa mzaliwa wa kwanza, kupata ile baraka ni mpaka mzazi atamke juu yako. Haikuwepo automatically tu, na ndiyo maana haikuwepo haki yoyote ya kujivuna Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu mzazi alikuwa na nafasi ya kumtamkia mwingine baraka endapo wewe mkubwa utakosea. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana Biblia inazungumza katika Warumi ya kwamba Mungu akampenda Yakobo na akamkubali kupewa hizo baraka. Lakini pamoja na hayo, huyu mzee akaamua kumtamkia neno huyu ndugu ya kwamba kwa juhudi zake mwenyewe na kwa maamuzi yake ana uwezo wa kubadilisha hali. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia, mahali popote palipo na unono wa nchi umepewa wewe, lakini pia utakapoponyoka utalivunja lile kongwa kutoka katika shingo yako. Kongwa ni nini? Wakati mwingine watu wengine hawajui sana. Tukumbuke kwamba katika biashara ya utumwa, wakati watu wanafanywa kuwa watumwa, walipokuwa wanachukuliwa, kulikuwa na mti mmoja unachongwa mrefu, halafu katikati unatobolewa, unapita kwenye shingo ya kila mtu, ili wale watumwa wanapotembea wawe wameunganika namna hiyo. Ni sawa na ng'ombe wanavyolima, wanafungwa kwenye nira moja, wanaanza kukokota lile jembe. Sasa ilikuwa mtu akifanya juhudi ya kuponyoka kwenye lile limti akakimbia, ndiye anakuwa amejinusuru. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu kupitia kinywa cha Isaka anamtamkia Esau, wewe utakuwa mtumwa wa ndugu yako, ila una nafasi ya kuponyoka na kulivunja kongwa, halafu utakuwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Esau anajulikana na watu wengine wasioielewa vizuri Biblia ya kwamba alibakia masikini hohehahe, lakini neno la baba yake lilishusha mbaraka wa aina yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama alimkasirikia mdogo wake baada ya kuchukua baraka yake, lakini akakumbuka alichotamka mzee, ni juu yangu kuamua kubadilisha hali yangu, na Esau akachukua hatua. Yakobo amekimbilia huko Harani kwa mjomba wake kwa Labani, anaendelea na maisha, akamwekea na Mungu nadhiri ya kwamba Mungu ukinibariki huku, mimi nitakutolea sehemu ya 10 ya kila kitu utakachonipatia. Yakobo akatajirika sana, akijua ya kwamba siku moja anaporudi labda ndugu yake atamuangamiza kwa sababu ya umasikini, au ndugu yake atamuonea kwa sababu ya hasira za wakati ule. Mambo hayakuwa namna ile. Biblia inasema tunapoamua kuchukua hatua na kumwendea Mungu, mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama ulikuwa na hali mbaya ya namna yoyote, Mungu ni muumbaji. Yeremia anamuita ni mfinyanzi, anaweza kufinyanga upya kile kilichoharibika. Mungu akafinyanga maisha ya Esau yakawa na mabadiliko makubwa. Bila kupoteza muda, ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 33 mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: Yakobo alipokuwa anarudi nyumbani, akaamua kutafuta suluhu kwa kumtumia zawadi Esau. Akatenga makundi matatu ayapeleke mbele ya Esau, ili ya kwamba akiona hizo mali Esau asikie kuachilia hasira yake amsamehe. Unaona kilichotokea ni kwamba tangu Esau alipochukua maamuzi ya kuvunja kongwa, hata hasira za kumkasirikia ndugu yake zilipotea. Badala yake Esau akaanza kufanikiwa. Alipoona yale makundi yameletwa, anamuuliza Yakobo, hivi ni vya nini unaleta, kwa maana ipi? Anasema, nimeona nimletee bwana wangu zawadi. Esau akasema, nina vitu tele, sihitaji kitu chako hata kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Anamwambia cha msingi tupange makundi yetu pamoja nawe, tutembee kwa haraka tufike tunakokwenda. Anampokea nyumbani kwa furaha na amani.
Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu mpendwa, unaweza ukafungwa katika kongwa la chuki. Mtu fulani amekutendea jambo, lakini ukijua ya kwamba una nafasi ya kubadilisha hali yako na hali ya mambo, hata umefanywa mabaya namna gani, inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Najifunza kwa mtu mmoja ambaye alifanya mambo ya ajabu ya kushangaza ulimwengu, naye si mwingine ni Nelson Mandela. Huyu mzee alipokuwa amefungwa gerezani, yuko gerezani kabisa kabisa, wakati anahitaji, yani wakati wa kufanyiwa yale mateso, wakati mwingine alichimbiwa chini ya udongo akafukiwa mchanga, alafu akabakiza kichwa tu. Na kijana aliyekuwa anamlinda kama askari anamuomba maji baada ya kupata kiu. Yule kijana badala ya kumpa maji alienda na kumkojolea kichwani. Lakini Mandela akavunja kongwa la chuki. Alipokuwa rais, siku moja ameingia kwenye hoteli akamkuta yule polisi ameagiza chakula. Mandela akaketi na msafara wake akala, kisha akamlipia yule kijana chakula. Alipokuwa anamlipia yule polisi akaanza kutetemeka kiasi cha kutaka kuzimia, akidhani labda Mandela bado anakumbuka yale mambo. Kumbe mwanaume wa watu alishabadilisha hali yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alishasamehe. Kongwa la kutokusamehe laweza kukugharimu, likala maisha yako na siku zako na afya yako. Esau akamsamehe ndugu yake, na kwa sababu hiyo Esau akapata nafasi ya kubadilisha hali yake, akaendelea kustawi. Ndugu yangu mpendwa, katika dunia hii yako makongwa mengi yanafunga watu. Unaweza kufungwa na kongwa la uvivu, uvivu tu wa kufanya kazi. Uvivu huo ukakuletea umasikini, hilo likawa kongwa, na ukaishi maisha ya kuwachukia watu wanaofanikiwa kana kwamba wamekufunga mikono wewe. Kongwa la kukosa kuziona fursa zinazokuzunguka katika maisha yako, ili na wewe ubadilishe hali yako. Mungu atusaidie sana. Si kuna watu wengi kwenye jamii ambao hawataki kujishughulisha wakati mwingine hata kufanya mambo ya kuwakomboa kiuchumi katika maisha yao. Umeshaona wakati mwingine wewe unaamua kufuga samaki, nafasi ipo kubwa ya watu wengine, lakini wengine badala ya kufuga wanakuja kuibia wewe ili kukurudisha nyuma. Au namna gani wapendwa? Unapanda miti ya matunda ili uuze upate faida, mwingine anaamua kukuibia. Unapanda shamba la miti ili upate uchumi wako mzuri, miti ya mbao, mwingine anaichoma moto. Je, kunichomea moto miti yangu kutamsaidia kubadilisha hali yake? Hapana. Ni lazima tufahamu wazi ya kwamba mambo yanayoweza kubadilisha hali yako ni wewe mwenyewe unapoamua kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanaweza yakabadilika. Biblia inasema ya kwamba hali ya kutaka kubadilisha mambo ili itokee, kuna mambo mawili lazima uyakubali katika maisha yako. Jambo la kwanza, usikio ile, yani usikie kwamba ile hali inayokuzunguka usikie kutokuridhika nayo. Mungu atusaidie sana. Hauridhishwi na hali hiyo, hauridhishwi na mwenendo huo, iwe ni katika shughuli unazozifanya hazileti matokeo, huridhiki nayo. Lakini pia kukerwa na hayo mambo yanayokuzunguka, lile tatizo unasikia moyoni linakukera, hapo ndipo unaamua kuchukua hatua ya kutafuta kuleta mageuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Injili ya Luka 18 mstari wa 35, tuache kwanza Luka, twende na Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3, tunaona ndugu wanne ambao ni wakoma wamekaa katika hali ya kukataliwa na jamii na wametengwa, wanakaa nje ya mji kwenye lango la Samaria ambapo wangetegemea kupata msaada na penyewe haupo. Lakini wanaulizana maswali ya kwamba hivi tutakaa hapa mpaka lini hata tufe? Yaani ile hali waliokuwa nayo inawakera kwanza, halafu wanakataa kuridhika nayo. Wanaamua kuchukua hatua gani? Hatua ya kwanza, wanachukua hatua ya kiimani kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwepo Mungu aliyesikiwa anazungumza kupitia nabii Elisha. Wanasema hivi, sisi lazima twende kwenye kambi ya adui. Wakituhifadhi hai sawa, wakituua sawa. Ujasiri huo hauwezi kutokana na mwili. Hawa wakoma walikuwa na ujasiri huo katika imani yao kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakachukua maamuzi ambayo siku za leo yanaitwa maamuzi magumu. Mungu atusaidie sana. Yeyote ambaye anafanikiwa katika maisha yake ni mtu anayeweza kufanya uamuzi thabiti, sio uamuzi mgumu tu, tuseme uamuzi thabiti ambao unampeleka kwenye matokeo. Ukisoma huo mstari wa 3, Biblia inasema hivi, wale wakoma walipoamua kukerwa na hiyo hali na kutokuridhika nayo, kinachofuata walichukua hatua. Hatua waliochukua ni kuondoka pale walipokuwa wanatabikia, pale kwenye tatizo. Mungu atusaidie sana. Tatizo ambalo limekuzingira au shida unaoweza kuwa nayo haiwezi kukuelewa ukibaki unanungunika na kutoa masimulizi, lakini unapochukua hatua ya kwenda kwa Mungu, ile shida inaanza kuelewa yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wana wa Israeli ambao walitabiriwa na Mungu mwenyewe wakati Ibrahimu amemtolea dhabihu ya kwamba uzao wake utakuwa mgeni katika nchi isiyo ya kwao kwa muda wa miaka 400. Hawa wandugu kweli wakaingia Misri wakati wa Yusufu wakiwa nafsi 70, wakazaliana wakaongezeka, baadaye wakawekwa chini ya utumwa. Miaka ikaendelea. Neno la Mungu linasema katika ile miaka ambayo Mungu aliisema walipitiliza miaka 30 kwa sababu ya kutosheka na hali hiyo. Lakini walipochukua hatua katika huo mwaka wa 430, Biblia inasema ndipo wakamlilia nani? Wakamlilia Mungu na Mungu akawaangalia. Maana ya kuangalia, Mungu akachukua hatua ya kushuka na kuwaokoa kwa kuwapelekea Musa. Ndugu yangu mpendwa, ili uweze kubadilisha hali ya mambo, unatakiwa kuchukua hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Ondokana na kongwa la udhaifu wa kiroho. Kuna maombi ya shukurani na maombi ya kujitetea kutoka kwenye kongwa. Mungu atusaidie sana. Hivi hayo maombi unaweza kuyalinganisha? Maombi ya kushukuru umefanikiwa. Wakati mwingine unaweza ukaomba umekaa. Wakati mwingine unaweza ukaomba umesimama. Wakati mwingine unaweza ukaomba umetulia. Lakini maombi ya kujinasua katika shida. Nakwambia ndege iliyoanguka majuzi kule karibu na Urusi ikiwa na watu 70. Yale maombi walioomba wale watu hayakuwa ya kupangiwa wala ya maelekezo. Kila mtu alimuita Mungu kwa juhudi. Na cha ajabu ndege imevunjikia katikati, bado watu 30 na kitu wakapona. Pamoja na kutoka huko juu, ndipo uone Mungu alivyo mwenye uweza mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Yupo Mungu awezaye kubadilisha hali ya mambo ukiamua kumuita akusaidie. Bartimayo akapiga kelele, wakuu wa protocol itifaki wakamwambia Anayepita ni mheshimiwa sana, achana na kelele zako. Bartimayo hakusikia watu wa protocol. Yawezekana na makofi aliyapata, lakini Bartimayo hakusimama wala hakupunguza mwendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kauli mbiu ya FPCT mwaka ujao wa 25 inasema usinipunguzie mwendo mpaka nitakapokuambia. Kwa hiyo Bartimayo akapaza sauti akaita Yesu, mpaka Yesu akamsikia katikati ya watu, akawaambia wale waliomkemea, mwambieni huyo ndugu anayeniita aje hapa mara moja. Ndipo akabadilisha lugha ikawa ya kiungwana, wanasema sasa jipe moyo, anakuita. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati ambapo ukiamua kujinasua na kongwa, si wote watakuelewa, lakini Mungu atakuelewa kwa hatua utakazozichukua. Maana hatua zingine zinazohitaji kuchukuliwa sio rafiki, ni hatua ngumu za machozi, ni hatua za kuhuzunisha, lakini Mungu aonaye hadi sirini anajua atakavyokusaidia. Bartimayo akaitwa. Alipojaribu kunyanyuka namna hii, lile vazi la uniform aliyokuwa amepewa la kuombea msaada akaona linamchelewesha, na lenyewe akalivua akalitupa, halafu akawa mwepesi kuufikia msaada kwa Yesu. Alipofika Yesu anamuuliza swali rahisi tu, unataka nikufanyie nini? Anasema, Bwana, nataka nipone. Na Yesu anasema upewe kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni furaha kwa Bartimayo kwa sababu hata waliomdharau na kumcheka kabla hali haijabadilika walipigwa na mshangao, walibaki na butwa, walifikiri maisha yake Bartimayo yatabaki vile yalivyokuwa. Unajua, unaweza ukawa na hali fulani ambayo inakukabili mpaka watu wengine wakakuhukumu ya kwamba wewe ni wa hivyo mpaka milele. Kuna nafasi ya kubadilisha mambo, kwa sababu Bwana aliyekuumba, anayejua thamani yako, anayetambua umuhimu wako, ana uwezo wa kubadilisha asubuhi yako kuwa jioni. Jina la Bwana libarikiwe. Ana uwezo wa kubadilisha jioni yako kuwa asubuhi, na mambo yakachenji, watu wakabaki wanasimuliana tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kulisoma neno la Mungu, mpendwa, unaweza kuona fursa ya kuvunja lile kongwa ambalo limekushikilia katika mwaka wa 2024 na ukaingia 25 kwa wepesi, ukimshangilia Bwana na kuona neema yake na baraka zake. Tathmini tunapofunga mwaka, bado kuna kongwa lipi limeshikilia maisha yako hata yasipige hatua, ili uchukue hatua ya kumwendea Mungu. Tunapomwendea Mungu, mambo yanayoweza kuvunja kongwa lolote juu ya maisha yako, jambo la kwanza ni imani kwa Mungu aliye hai. Inaandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza inaandikwa katika sura ya 5 mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila anayeamini au kila aliyezaliwa na Mungu anaushinda ulimwengu. Na kitu kinachofanya sisi tushinde ulimwengu na mambo yake ni hiyo imani yetu kwa Mungu. Imani yako kwa Mungu ndio msaada pekee upitao misaada yote. Mungu atusaidie sana. Vitu vingine vina limit, vina vizuizi. Niliwahi kusema hapa siku moja, mtu mmoja ambaye hakuwa anaamini Ukristo akataitiwa na tatizo na akatuita kwenda kumwombea. Swali la kwanza tulilomuuliza, unaamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia katika shida hii?
Yaani tunamuuliza hilo swali mpaka anataka kulia, anasema jameni, mpaka nimewaita hamna imani tu kama nimeamini Mungu. Maana wakati huo mambo yameshamtight, yamekuwa magumu, lakini alibadilisha hali ya hewa kwa kuweka imani yake kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaomba Mungu na Mungu akamuitikia papo kwa papo. Imani yetu kwa Mungu ni utajiri kuliko vitu vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Imani yetu kwa Mungu ni ufunguo wa mambo yote. Imani yetu kwa Mungu twaweza kusema ndio master key. Vitu vinaweza vikafungwa na funguo zingine zote, funguo za fitina, funguo za wivu, lakini ukaenda na imani kwa Mungu, Mungu akakufungulia hata yale mambo ambayo watu walihakikisha hautafanikiwa kuyaona. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ndicho kitu ambacho chaweza kukusaidia. Lakini pia si imani tu, kuomba maombi endelevu bila kukata tamaa. Inaandikwa katika Luka 18:1-4, mfano mzuri wa mama mmoja aliyeomba mpaka mwisho wa kufanikiwa kwa jambo lake, akamwona Mungu anamjibu na anamtendea. Ndugu yangu mpendwa, jambo la tatu kama nilivyosema, lazima kuchukua hatua. Imeandikwa katika Zaburi ya 81 mstari wa 10. Mungu anazungumza nini? Zaburi ya 81 anawaambia wana wa Israeli kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekuokoa, aliyekutoa kule ulikokuwa, akakuleta katika njia zake na katika nyumba yake, yeye ana msaada kwa ajili yako. Jiachilie mbele zake wakati wowote. Ana nafasi ya kukusaidia, ana nafasi ya kubadilisha hali ya mambo. Kunung'unika peke yake bila kuchukua hatua hakuwezi kutatua matatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo tunapoelekea kuufunga mwaka. Tupa jicho lako nyuma uangalie kama kuna kongwa gani limesalia limekushikilia. Biblia inasema jitahidi kuponyoka na kulivunja kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu, ili uvuke mwaka wa 2025 bila kuelemewa na kitu, kwa sababu tunaye mchukuzi wa mizigo yetu na ni Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, katika jina la mwanawe Yesu Kristo. Ana uwezo wa kutusimamia, ana uwezo wa kututetea, ana uwezo wa kutulinda, ana uwezo wa kukuponya hata katika jambo lile ambalo wakati mwingine wanadamu wamekukatia tamaa. Huyu ndiye Yesu aliye na uwezo wa kubadili hali ya mambo hata yaliyoshindikana kwa wataalamu, akakuhurumia na kukusaidia, kama yule mwanamke aliyejipenyeza katikati ya watu akasema, mimi sitamhangaisha Yesu, tagusa tu pindo la vazi lake nipokee uzima, na akapokea. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema na ya pekee tunapoendelea kuumaliza mwaka wa 2024 kuingia 2025. Ni fursa gani hukuziona katika mwaka wa 24? Fungua macho yako. Tukizungumza kwa habari ya maendeleo, sisi kama Watanzania hatuna bahati mbaya, tuna bahati nzuri, kwa sababu nchi yetu imebarikiwa kwa vitu vingi. Hatuna sababu ya kuishi maisha ya malalamiko kila siku. Mtu unasema sijui nini hakiendi vizuri. Una uamuzi wako wewe mwenyewe pale ulipo kufanya kitu na Bwana akakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapouelekea huu mwaka kufikisha mwisho, hebu mwambie Mungu akukumbuke. Ni katika eneo lipi wewe umeona unahitaji kuchukua hatua, unahitaji kufanya maamuzi? Asubuhi ya leo tukiwa mbele za Bwana, hebu mwabudu Mungu pamoja nami kwa wimbo huu, na tutakwenda kuomba. Falme mwema, mwaminifu, Hapa mbele tuombe kwa ajili ya ndugu zetu hapa. Achilia moyo wako, achilia moyo wako kwa Bwana. Haleluya! Yeye Bwana ambaye anaweza kukuhurumia na kukurehemu hata kama kuna dhambi zimekufunga na kukufanya mtumwa, ukabeba kongwa la kutenda dhambi. Bwana ana uwezo wa kuvunja nira ya dhambi hizo kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Bwana ana uwezo wa kuvunja nira zozote zile. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ambaye kwa Roho wako Mtakatifu unalo jambo jema kwa ajili ya watoto wako, una kila kitu kizuri kwa ajili yao, wamechukua uamuzi wa kukukimbilia wewe kwa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Yesu, naomba ukutane na shida ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa Bwana uwaguse, wenye shida mbalimbali Bwana uwaguse katika jina la Yesu Kristo. Kama ni vifungo vya dhambi na mateso ya kila aina hayana nafasi juu ya watu wako. Kama ni magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, rehemu watu wako Bwana. Yera mama saka inarabaziko riko kosori arabazika. In the mighty name of Jesus. Bwana, fungua maisha ya binti huyu. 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 Bwana, fungua maisha ya dada huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kutendee kwa ukarimu. Bwana, vunje nira juu ya maisha yako. Bwana, aondolee mbali kila mapingo ya chuma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akurehemu na kukufadhili kwa neema yake ya ajabu, akukumbuke. Nguvu za Mungu ziguse maisha yako. Roho Mtakatifu afanye kitu. Oh, haleluya. Hata kama kuna mambo yaliyoshindikana juu ya afya yako, Bwana akukumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo upokee uzima. Neema ya Mungu ikufunike, uweza wa Mungu kufunike, msaada wa Mungu kutokee kwa namna ya pekee katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee kwa ukarimu, Bwana akutendee mema, Bwana akumbuke shida yako kuiondoa. Tunakushukuru Bwana wa majeshi, maana wewe ni Mungu mwema utoshaye kuhurumia watu wako na kuwasaidia katika mchana wa leo. Wewe ni Mungu mkuu utendaye ishara na miujiza. Watu wako wapokee uzima walio wagonjwa na wenye shida mbalimbali wafunguliwe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru Yesu, nikiamini ya kwamba msaada wako upo na nguvu zako zipo zinatenda kazi. Katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Ni yule yule, Yesu ni yule yule, jana leo hata milele. Yesu ni yule yule, ni yule yule, Bwana ni yule yule, jana leo hata milele. Bwana ni yule yule, ni yule yule, Yesu ni yule yule, jana leo hata milele. Yesu ni yule yule, ni yule yule, Bwana ni yule yule, jana leo hata milele. Bwana ni yule yule, habadiliki Yesu. Habadiliki Bwana. Habadiliki Yesu.
Aliyotenda jana, hata leo bado anatenda. Anayotenda leo, hata kesho bado anatenda. Aliyotenda jana, hata leo bado anatenda. Anayotenda leo, hata kesho bado anatenda. Habadiliki Yesu. Habadiliki Bwana. Habadiliki Yesu. Habadiliki Bwana.
Oh, oh, oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we.